Naam, hujambo ndugu mtazamaji wa Ipinda Online TV, karibu katika habari zetu tulizokuandalia usiku wa leo. Habari inayogonga vichwa vya Watanzania wengi leo hii ni kwamba makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia ukurasa wake wa X, yani ile Twitter ya zamani, yeye anasema ninawashukuru Watanzania wote kwa mshikamano wenu kwa kupiga vita udikteta katika nchi yetu. Polisi waliotukamata wamezunguka na sisi kwenye magari yao kisha kututerekeza barabarani. Kesho saa 7 mchana baada ya kikao cha viongozi wakuu wa chama tutazungumza na vyombo vya habari. Msiogope hata kidogo, tutashinda vita hii. Hayo ni maneno ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, ndugu yetu John Heche, akiyazungumza akiwa mikononi mwa polisi kwamba polisi jana walipowakamata katika soko kuu la Kariakoo walizunguka zunguka nao wakijua pengine wanaenda kituo cha polisi au sehemu nyingine yoyote, lakini walizunguka. Baada ya kuzunguka wakaachiwa barabarani. Sasa hii inaleta picha gani? Inaleta maana gani? Nadhani mambo mengi kuhusiana na hayo sasa huyo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Heche atayazungumza leo. G55 wajipanga kuhama Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lengo ni kusaka fursa za ubunge na udiwani katika uchaguzi mkuu mwaka huu.
Jambo hili limeua ndoto za wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Kwa kweli katika mitandao ya jamii kumetaradadi sana, kwa sababu kama Mheshimiwa Heche anatoa maneno magumu, ujumbe mzito sana kwa Watanzania, lakini bado tena tunaona G55 wanajipanga kuhama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa hatujui wanaenda chama gani.
Mpaka mwaka 2030. Lakini tunawasikia viongozi wetu wakisema bora chama kife. Tumemsikia makamu mwenyekiti bara. Wanafika mahali wanajaribu kuonyesha kwamba bado kuna mlango wa kimiujiza unaweza kufunguka. Tumemsikia mwanasheria mkuu wa chama akisema wanaweza bado kwenda kushiriki uchaguzi. Kanuni kifungu cha 1.5 kinasema wazi, chama kisichosaini maadili hakitakuwa na haki ya kushiriki uchaguzi. Kanuni zimeshakuwa gazetted, zimechapishwa kwenye gazeti la serikali. Sasa ni rasmi kwamba Chadema haitashiriki uchaguzi mkuu wa 2025. Watu hawa waliokuwa na ndoto za muda mrefu na wengine wamekitumikia chama hiki kwa miaka mingi, ndoto zao zimeuawa kwa sababu tu ya kiburi cha viongozi wetu. Pale awali nimesema viongozi wa dini Pasaka yote hii wote wanaunga mkono mabadiliko, reforms, lakini hakuna mmoja aliyesema tukazuie uchaguzi. Wote wanatuhimiza waumini tukashiriki uchaguzi, lakini wanaitaka serikali ihakikishe uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Ndicho walichosema, si ndio? Sasa sisi kiburi chetu kinatuambia tutazuia uchaguzi. Tukiulizwa tutazuiaje, tunasema tutaingia barabarani. Tukiulizwa watu wasipojitokeza na unaingia barabarani unampinga nani? Kwa sababu wakati wa uchaguzi siku hiyo watakuwepo wananchi ambao wanakwenda kupiga kura. Sasa sisi tunaotaka kwenda kuingia barabarani tunaenda kuzuia hawa wananchi.